Ni kitambulisho. Chini ya kichwa wakati huu ni chini ya kichwa kisemacho ubatizo ni kitambulisho. Chini ya kichwa kisemacho ubatizo ni kitambulisho. Mathayo sura 28 mstari wa 19. Mathayo sura ile 28 na mstari ule wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ubatizo ni kitambulisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nyakati hizo za zamani kulikuwa na wanafunzi ambao walikuwa chini ya walimu wao wa kiroho wa imani mbalimbali, na watu walikuwa wanafahamika na kutambulikana kwamba ni wanafunzi wa nani kutokana na yeye huyo ambaye alikuwa amemwamini na alimbatiza katika imani yake. Mtu huyo akawa anatambulika kwamba ni mwanafunzi wa nani au mwanafunzi wa imani gani. Kwa mfano, Biblia inazungumza juu ya wana wa Israeli ambao walitoka wote Misri wakati wanakwenda Kanaani, wakavuka katika bahari ile ya Shamu baada ya Mungu kuwa wamefanya muujiza mkubwa wa kuigawanya bahari, na wana wa Israeli wakapita katikati ya bahari. Biblia inaeleza jinsi ambavyo wote walipita katikati ya bahari, wakabatizwa, wakawa ni wanafunzi wa Musa, wakafanyika wanafunzi wa Musa ambaye alikuwa anawaongoza katika safari hiyo ya kutoka Misri kwenda Kanaani, na akawaongoza katika kuvuka bahari ya Shamu. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Walibatizwa wawe nani? Walibatizwa wawe wa nani? Walibatizwa wawe wa Musa. Kwa hiyo mtu anapobatizwa ni kitambulisho ambacho kitamtambulisha kwamba yeye ni wa nani, alibatizwa kwa ubatizo wa imani gani na kwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tupate darasa hapa ambalo litatusaidia sana na kujua maana ya ubatizo na jinsi ambavyo ubatizo ni wa muhimu sana, na kuna watu hawataingia mbinguni kwa sababu ya ubatizo, kwa sababu aidha kutokubatizwa au walibatizwa ubatizo ambao uliwatambulisha kuwa wa mwingine, lakini hawakuwa wa Yesu. Maana ubatizo unakutambulisha wewe kuwa ni wa nani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanazungumza juu ya watu ambao walikuwa ni aidha ni wanafunzi wa Musa au wanafunzi wa Yesu au wanafunzi wa Yohana Mbatizaji au wanafunzi wa Mafarisayo. Na hawa wote wanatambuliwa hivyo kwamba walikuwa ni wanafunzi wa nani kutokana na ubatizo waliokuwa wamebatizwa, walikuwa wamebatizwa ubatizo wa kumwamini nani. Luka sura ile ya 5 mstari wa 33. Kitabu cha Luka sura ya 5 na mstari ule wa 33. Nao wakamwambia, wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi na kuomba dua, na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa. Aha. Hapa tunaona wanafunzi wa Yohana, tunaona wanafunzi wa Mafarisayo, tunaona wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa wote walitambulishwa namna hiyo kutokana na ubatizo na imani waliokuwa nayo, kwamba ilikuwa wamemwamini nani. Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Walipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Kwa hiyo wale waliokuwa wanabatizwa waliomwamini Kristo walikuwa wanafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Wale waliobatizwa na Yohana Mbatizaji, walipobatizwa namna hiyo walikuwa ni wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa jinsi ambavyo ubatizo unakuwa ni kitambulisho cha kumtambulisha mtu kwamba yeye ni mwanafunzi wa nani, amemwamini nani. Turudi sasa kwenye neno lenyewe la ubatizo. Maana yake ni nini? Ubatizo ambalo limetafsiriwa kutoka katika neno Kiingereza baptism, lakini kwa Kiyunani ni bapto. Bapto ni B-A-P-T-O, bapto kwa Kiyunani, likiwa na maana ya kuzamisha kitu, kuzamisha kitu. Kwa mfano wa tonge la chakula, tonge linapozamishwa katika labda katika bakuli la mchuzi linapozamishwa vile. Sasa kwa Kiyunani wao lile tendo wanaita ni bapto, yani ni la kuzamisha kitu mpaka kimezama kionekane. Hiyo ndio maana ubatizo ilikuwa na maana ya kuzamisha kitu, kukizamisha. Kwa hiyo kama ndio kwa ubatizo kwamba inakuwa ni mtu anazamishwa kwenye maji. Hiyo ndio tafsiri halisi kabisa la neno lenyewe hilo la bapto au baptism kwa Kiingereza. Na Biblia inaeleza jinsi ambavyo ubatizo ulikuwa unafanyika sehemu kadha wa kadha, kwa sababu huko kulikuwa na maji mengi ambayo yalikuwa yanawezesha kufanya tendo hilo la bapto, la baptism, la kuzamisha, kama ilivyokuwa katika mji mmoja wa nyakati za Biblia huko Ainoni karibu na Salimu. Yohana sura 3 mstari 23. Yohana sura ya 3 mstari 23. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele na watu wakamwendea wakabatizwa. Kulikuwa na maji tele. Ubatizo au neno bapto ambalo linatumika kuzamisha kitu ni mahali kwenye maji tele, mahali ambako kunakuwa na maji ambayo mtu anaweza kuzamishwa, na kuna maana yake ambayo tutaiona katika Biblia hapa. Iko maana kufanya hivyo. Hapa nazungumzia ubatizo aliyouagiza Yesu. Amen. Au ubatizo ambao Yesu mwenyewe alibatizwa. Maana yeye aliagiza, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu na kuwabatiza. Kitambulisho kitakachotambulisha kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu au wa Yohana au Mafarisayo au ni mwanafunzi wa Musa. Ubatizo gani aliobatizwa utamtambulisha kwamba yeye ni mwanafunzi wa nani. Hata leo sisi tuliomwamini Yesu na tunataka kuwa wanafunzi wa Yesu, tutabatizwa kwa ubatizo unaotutambulisha kuwa sisi ni wanafunzi wa Yesu, kwa sababu tunabatizwa kwa ubatizo aliyouagiza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Marko 16:16. Kitabu cha Marko, Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 16 na mstari wa 16. Hapo ni maneno ya Yesu mwenyewe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu kwa maneno yake mwenyewe anasema aaminie na kubatizwa huyo ndiye ambaye ataokoka. Leo watu wengi wanaitwa wameokoka, hawajabatizwa. Mtu ambaye hajaokoka, hajabatizwa, mtu ambaye leo hajabatizwa, huyo hajaokoka bado. Kama ni wokovu ule alioagiza Yesu, huyo hajaokoka. Maana Yesu kwa maneno yake sawa sawa na mistari hii, aaminie na kubatizwa atafanya nini? Hakuna kuokoka nusu. Kuokoka nusu, yani mtu ameamini hajabatizwa, ameokoka nusu, bado kumalizia nusu nyingine ya ubatizo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ubatizo ni mtu aliyeamini na ameamini yote, ameamini mafundisho yote, amebatizwa, ameamini, amebatizwa, ametubu dhambi zake na kuziacha na kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, alafu anabatizwa. Hiyo mtu huyo tayari anakuwa amekwisha kubatizwa. Na ndio maana tunaweza kuona wanafunzi wake Yesu walikuwa wanaambiwa, wanawahubiria watu wengine kwamba wamwamini Yesu na kubatizwa. Waamini, wakishaamini wabatizwe ili waokolewe. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe. Watubu wakafanya nini? Watubu wakafanya nini? Leo tuna watu waliotubu lakini hawajabatizwa. Na wako ambao hawajabatizwa kwa sababu bado hawakujawa na ubatizo, lakini wako ambao hawajabatizwa kwa sababu hawapendi au hawataki kubatizwa kwa sababu wanasema walibatizwa wakiwa watoto wadogo. Lakini kumbuka Biblia inasema aaminie na kubatizwa. Kuna tangulia kuamini alafu unakuja ubatizo. Biblia iseme abatizwae na kuamini ataokoka, kwamba alitangulia kubatizwa akiwa mtoto mdogo alafu akaja kuamini akiwa na akili zake kwenye utu uzima. Hakuna andiko kama hilo. Lakini sio hilo tu. Wengine tulibatizwa tukiwa watoto wadogo. Hilo nalo halipo katika maandiko. Lazima mtu atangulie kuamini. Na kuamini hakuji bila kwanza kulisikia neno la Kristo. Mtu analisikia kwanza lile neno la Kristo. Akilisikia lile neno la Kristo analiamini na kukubali kutoa maisha yake kwa Kristo. Ndipo anapokuwa na sifa ya kubatizwa. Amen. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa maneno haya hapa kama yanavyosomeka hapa yameleta utata sehemu nyingi. Huo mstari wa 38 na mstari mwingine hapa nitakwambia imeleta shida sana katika kanisa la Mungu, hasa wakati huu wa roho zidanganyazo. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Yesu mwenyewe huko anasema, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Sasa leo wameinuka watu, zimeinuka imani zilivyokuja hizi karibuni na zimewabadilisha watu, na kuna watu leo sasa wa Pentekoste wengi ambao sasa wanabatizwa tena kwa sababu wanaambiwa kwamba walikosea katika ubatizo wa mwanzo. Ubatizo wa mwanzo ulikosewa walipobatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hayo ni makosa, lakini wanatakiwa wabatizwe kwa jina la Yesu. Na imewaletea shida watu wengi, na watu wengi wanarudia ubatizo tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, hatuna budi kujifunza kweli na kuijua kweli. Ukiijua kweli, hutachukuliwa na kila upepo wa elimu. Kila wimbi likija, leo amekuja mtu asema, unajua kuna kosa fulani, anachukua andiko moja anaanza kukueleza na kuonyesha, unatakiwa hapa sio kweli, kulikosewa na nini. Na wimbi hili limewakuta watu ambao hawakujengwa kwenye msingi wa kweli wa mafundisho na maandiko, na wengi wamegeuzwa mioyo yao, na wengine ni wachungaji wamegeuzwa mioyo yao, wakaona kwamba kumbe walifanya makosa walipobatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kumbe wanatakiwa wabatizwe kwa jina la Yesu. Na watu wanasimamia andiko hili la Matendo sura hii ya pili, mstari huu wa 38, lakini pia angalia Matendo sura ya 10 mstari wa 47 mpaka 48. Matendo sura ya 10, Matendo ya Mitume mstari wa 47 mpaka 48. Wakati Petro tena hapo alipokuwa anazungumza kwa habari ya hao watu ambao walikuwa na wahubiri hapo wakashukiwa na kipawa cha Roho Mtakatifu. Mstari wa 47 mpaka 48. Ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Hapo tena wanasema, unaona hapa hawa watu wanaagizwa kwamba wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndugu zangu, kama nilivyoeleza kwamba hapo mwanzo watu walikuwa wanatambulikana kutokana na aina ya ubatizo walioufanya, wakajulikana kwamba ni wanafunzi wa nani. Amen. Kwa hiyo kimsingi kulikuwa na mabatizo ya namna nyingi mbalimbali, kama jinsi ambavyo hata leo kuna mabatizo mengi tu. Ukienda katika madhehebu ya Kikristo, wengine wanabatiza watoto wadogo wakishazaliwa, watoto wachanga wanabatizwa. Ubatizo ambao hata sisi wengine tulifanyiwa hapo zamani katika imani tulizokuwa nazo, tulibatizwa tukiwa watoto wadogo, na huo ulikuwa ni aina mojawapo ya ubatizo. Sasa aina ya kubatiza zikiwa nyingi, hayo inaitwa ni mabatizo, yani namna mbalimbali ya kubatiza watu. Lakini kuna iliyo njia sahihi inayomtambulisha mtu kwamba ni mwanafunzi wa Yesu, na kuna njia zingine ambazo si sahihi zinazowatambulisha watu kwa madhehebu yao. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni watoto wakiwa watoto wachanga, wengine wanamwagiwa ndoo za maji. Kila watu kwa namna yao yalikuwa ni aina ya mabatizo, kama jinsi ambavyo hata katika Biblia maandiko yanaeleza jinsi ambavyo yako mafundisho ya mabatizo mbalimbali. Fungua kitabu chako cha Waebrania, Waebrania sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Waebrania 6 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wa kuwa na imani kwa Mungu na wa mafundisho ya mabatizo. Angalia mstari huo. Na mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Vitu hivyo vilikuwa vinasumbua. Kulikuwa na mafundisho ya mabatizo ambayo hata leo yako, sio kwamba ilikuwa hayako, hata leo yako mafundisho ya mabatizo mbalimbali, staili mbalimbali za ubatizo katika imani mbalimbali. Sisi ambao tumeamua kuwa wanafunzi wa Yesu, katika mabatizo hayo tunaangalia ubatizo aliouagiza Bwana wetu Yesu, unaotutambulisha sisi kwamba ni wanafunzi wa Yesu. Amen. Kwa hiyo hawa wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanasema kwamba watu wabatizwe kwa jina la Yesu, haikuwa na maana kwamba mtu anapobatizwa Anabatizwa kwa jina la Yesu. Kwa ubatizo ule aliyouagiza Yesu unaotambulisha kwamba wao ni wanafunzi wa Yesu, katikati ya wanafunzi wa Mafarisayo, wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, wanafunzi si wa Musa. Tena wao walitambulika kama ni wanafunzi wa Yesu kwa ubatizo aliyouagiza Yesu. Ndio maana kwa anasema kwamba wabatizwe kwa jina la Yesu, yani kwa mamlaka ya Yesu. Unajua nyakati za Wayahudi, jambo lolote lile ambalo lilikuwa linafanyika, walikuwa ni wadadisi na walikuwa ni watu wanaotafiti kwamba jambo hili linafanyika kwa mamlaka ya nani, aliyeagiza, aliye chanzo cha jambo hili ni nani. Kwa hiyo watu walikuwa lazima wajue kwamba hili linafanyika kwa mamlaka ya nani. Yesu mwenyewe alivyokuwa amekuja akawa anafundisha na kuhubiri, wakasema mtu huyu anafundisha kama mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye amri. Hafundishi kama mtu ambaye ameagizwa, lakini yeye mwenyewe anafundisha akijionyesha kwamba ni mwenye mamlaka, mwenye amri. Wakawa wanataka kujua kwamba yale mambo ambayo Yesu alikuwa anayafundisha na kuyafanya, alikuwa anafanya hivyo kwa mamlaka gani na mamlaka ya nani? Hivyo ndivyo walivyokuwa Wayahudi. Amen. Kwa hiyo unapokuwa unawaagiza watu kufanya, lazima uwaeleze kwamba wanafanya hivi kwa jina la nani, kwa mamlaka ya nani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko darasani hapa. Amen. Marko sura 11 mstari 27 mpaka 28. Marko sura ya 11 mstari wa 27 mpaka mstari wa 28. Wakafika Yerusalemu tena, hata alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Wanamuuliza Yesu, haya mambo unayoyafundisha, hii miujiza unayoifanya, mambo haya unatenda haya, ni nani aliyekupa mamlaka hii? Wanamuuliza. Na ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Ndio maana wakati huo mmoja, wakati anatoa pepo, wakasema anatoa pepo kwa mkuu wa pepo. Walishindwa kujua ile mamlaka aliyoitumia Yesu kutoa pepo ilikuwa imetoka wapi. Wakasema huyu anatoa pepo kwa mkuu wa pepo Beelzebuli. Walikuwa wanataka kujua mamlaka. Yesu anawaambia wanafunzi wake, nimewapa amri, yani nimewapa mamlaka. Nimewapa amri, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Na Yesu mahali ambapo alikuwa anataka jina lake litumike, hakusita kusema hivyo. Akasema kwa jina langu mtatoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa mamlaka yake yeye watatoa pepo. Mahali pengine akasema mtaomba kwa jina langu mimi. Ombeni kwa jina langu, kwa mamlaka yake. Lakini Yesu hakusema mtabatiza kwa jina langu. Lazima tulijue neno. Kwenye ubatizo akasema mtawabatiza watu kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na nani? Roho Mtakatifu. Sasa watu hao wanasema hivi, wanasema hao Baba na Mwana na Roho, hao wote ni Yesu. Ni Yesu huyo huyo. Kwa hiyo ukisema tu kwamba tunakubatiza kwa jina la Yesu inatosha. Yaani Baba ni Yesu, Mwana ni Yesu, Roho ni Yesu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Ukisema kwa jina la Yesu, yani ni wote watatu. Sio kweli. Yuko Baba, yuko Mwana, yuko Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa uangalifu Hivi ninavyozungumza, yani wachungaji wanabatizwa tena, wachungaji Kipentekoste wanakutana na watu hao na mafundisho yao feki, wanawakuta watu ambao hawana neno, hawana roho, hawawezi kupambanua. Mtu anawezaje leo kukuambia kwamba hakuna roho, hakuna baba, hakuna mwana, yuko Yesu peke yake? Alafu na huyu mtu eti ni mchungaji anakubali. Heri hata ingekuwa ni mtu mwingine ambaye labda ni mshirika wa kawaida, lakini mtu ambaye amefikia level ya kuitwa mchungaji anaambiwa hakuna baba, hakuna mwana, hakuna roho, hao wote ni Yesu, na yeye anakubali. Huyu mtu amejengwa katika msingi gani? Maana fundisho letu sisi limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii katika jina la Yesu. Vile walifundishwa mitume, sisi tutapita mle mle. Kama ni wanafunzi wa Yesu, mitume hao walikuwa wanafunzi wa Yesu, sisi tutapita humo humo. Mitume wanasema wako watatu mbinguni, wakiwa na maana nafsi tatu za Mungu, lakini Mungu ni mmoja, lakini Mungu mwenye nafsi tatu, wako watatu. Mbona maandiko yako wazi na mitume walifundisha hivyo. Waraka wa kwanza Petro, waraka wa kwanza wa Petro, ni waraka wa kwanza wa Yohana, samahani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 8. Waraka wa kwanza Yohana sura 5 mstari wa 8. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Na hawa watatu ni umoja. Bwana Yesu asifiwe. Unamjua Neno ni nani? Unamjua Neno ni nani? Neno ndio Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wako watatu, na watatu ni umoja. Kwa hiyo Yesu alipofundisha kwamba watu wabatizwe kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho, alikuwa anazungumzia wale watatu ambao ni nafsi tatu za Mungu ambao wako katika umoja, maana kwamba Mungu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanakuja wakibatilisha hili neno kwamba hapana. Sasa huo ni ubatizo mwingine, sio ubatizo aliotuagiza Yesu. Amen. Ubatizo aliotuagiza Yesu ni watu wabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini sio hilo tu. Kati ya wanafunzi mitume na Yesu, nani aliye mkuu? Kati ya wanafunzi wake Yesu na Yesu mwenyewe, nani aliye mkuu? Kwa hiyo hata kama ingalikuwa ni wanafunzi wao wamewaamuru watu wabatizwe kwa jina la Yesu, sisi bado tutashikilia kwamba lile alilolisema Yesu mwenyewe, watu wabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na sisi tunataka kuwa wanafunzi wa Yesu, tutakaa katika neno lake Kristo katika jina la Yesu. Lakini sio hilo tu. Ukikutana na watu hao, wafungulie maandiko haya, waweke chini, wape darasa. Amen. Wape darasa hao watu hawajui Biblia. Kwa jina la Yesu haimaanishi kwamba watu wabatizwe kwa jina la Yesu, lakini kwa mamlaka gani? Kwa mamlaka iliyotoka wapi? Sisi tunafanya hivyo kwa mamlaka ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kristo ndiye aliyetuamuru kwamba tubatize hivyo na tuwafundishe watu hivyo. Hawa watu ambao wanabatilisha mafundisho, hao wameshatoka kwenye msingi. Angalia Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20. Mathayo 18 28, samahani, Mathayo 28 mstari ule wa 19 mpaka 20, Mathayo 28. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Pamoja na hili ni fundisho la kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunatakiwa kuwafundisha wengine hivi, sio kinyume, katika jina la Yesu. Hatuwezi kuanza leo kuambia watu wabatizwe kwa jina la Yesu. Hatujakaa katika neno ambalo Yesu mwenyewe amesema kwamba tuwafundishe kuyashika yote aliyotuamuru. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, katika jina la Yesu. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanakwenda huko na huko na kuwakuta watu wengine waliookoka kwenye miji mingine zamani hizo, jambo la kwanza walikuwa wanawauliza, je, mmebatizwa kwa ubatizo gani? Maana kama mnataka kuwa wanafunzi wa Yesu, uko ubatizo alioagiza Yesu. Na walikuwa wanajua kwamba kulikuwa na mabatizo mengi ya namna nyingi mbalimbali. Kwa hiyo hawa walikuwa sharti kuwauliza kwamba kama ni wanafunzi wa Yesu wamebatizwa kwa ubatizo gani? Matendo ya Mitume sura 15, sura 19, Matendo ya Mitume sura 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 5. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Naona Biblia, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Kuuliza kwamba mlibatizwa kwa ubatizo gani, maana kwamba kuna mabatizo mengi ya namna mbalimbali yanayowakilisha imani nyingi tofauti. Ninyi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Naona jibu hilo. Wamebatizwa kwa ubatizo gani? Paulo akasema Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu maana ni kwamba wakahama katika ubatizo ule ambao ulikuja na Yohana, sasa wakabatizwa kwa ubatizo alioagiza Yesu ili wafanyike kuwa wanafunzi wa Yesu katika jina la Yesu. Kwa hiyo hao watu wakabatizwa kwa ubatizo wa maji, baada ya hapo wakawekewa mikono, wakabatizwa tena kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Imeisha. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana nyakati hizi. Ubatizo unakutambulisha kwamba wewe umemwamini nani. Ubatizo unakutambulisha kwamba wewe umeliamini dhehebu lako ambalo nalo lina staili yake ya kubatiza. Mimi kweli nilikokuwa zamani nako walikuwa na staili yao ya kubatiza. Unamtafuta wazazi, maana walikuwa wanabatiza tukiwa watoto wadogo. Kwa hiyo anatafutwa baba wa ubatizo ambaye hatumuoni humu kwenye Biblia. Anakuwa kwa baba wa ubatizo, yeye ndio anakusimamia ubatizo wakati unabatizwa. Alafu ukiwa mkubwa unaambia unamjua baba yako ubatizo? Yule mzee fulani huyo ndio alikuwa baba yako wa ubatizo aliyekusimamia wakati unabatizwa. Na mimi nilikuwa na mzee mmoja ndio alikuwa babangu wa ubatizo. Sasa ule ni ubatizo uliokuwa unanitambulisha mimi kwamba mimi ni wa dhehebu hilo na tulikuwa na baba zetu wa ubatizo. Je, sasa tuna baba zetu wa ubatizo? Katika Biblia tunawaona baba wa ubatizo? Hamna. Unabatizwa kwa ubatizo alio ufundisha Yesu na kuagiza, na baada ya hapo unakuwa mwanafunzi wa nani? Unakuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Lakini sio hilo tu, tunaona Yesu mwenyewe anabatizwa akiwa na umri upatao miaka 30. Yesu hakubatizwa alipokuwa mtoto mdogo, wakati akiwa mtu mzima. Maana katika mambo yote ambayo Yesu aliyafundisha, alianza kutenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo Yesu ana miaka umri wake upatao miaka 30 ndio anabatizwa hapo, kwa sababu lazima kwanza mtu aamini alafu abatizwe. Luka sura ya 3.
Luka sura ya 3 mstari wa 21 mpaka 23. Luka sura ile ya 3 mstari wa 21 mpaka 23. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu wa Eli. Wakati wa ubatizo wa Yesu hapa tunawaona wale wote watatu wanajidhihirisha. Roho Mtakatifu anashuka kama hua, Yesu ambaye ndio mwana anabatizwa, alafu na sauti ya Baba kutoka mbinguni inasikika ikisema, huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa mtu mzima kabisa, ni mkubwa umri wake, lakini alipokuwa mtoto mdogo amezaliwa, alipelekwa hekaluni kubarikiwa akiwa mtoto mchanga, kama jinsi ambavyo hata leo watoto wadogo ambao hawajafikia umri wa kuamini Injili wakawa na sifa ya kubatizwa, hao tunawabariki, tunawaweka mbele za Bwana, tunaweka wakfu, tunawabariki tu, lakini hatuwabatizi watoto. Hakuna ubatizo wa watoto katika Biblia. Luka sura ya 2 mstari 21 mpaka 22, 25 mpaka 27, alafu 34. Luka sura ya 2 mstari 21 mpaka 22, 25 mpaka 27, 34. Mstari 21. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Kumweka kwa Bwana, watoto wetu hata leo tunaweka kwa Bwana. Mstari wa 25 mpaka 27. 25 mpaka 27. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Mstari 34. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Akawabariki, akumbatiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walibarikiwa. Hata wakati wa huduma yake Yesu mwenyewe, watoto wadogo walipokuja kwake hekaluni, unakumbuka walikuwa wanazuiwa, akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wa kwao. Watoto walipokuja kwa Yesu, Yesu aliwawekea mikono akawabariki. Aliwabariki watoto. Mathayo sura 19 mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 15. Mathayo 19 mstari wa 13 mpaka 15. Ndipo akaletea watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao akatoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliweka mikono juu yao, aliwabariki. Aliwabariki. Lakini sio hilo tu. Ikiwa kanisa la Mungu ni moja na sisi sote imani yetu kama ni moja, basi tunatakiwa tuwe na ubatizo mmoja. Amen. Ubatizo wa Kristo haujagawanyika, wala Yesu hakujichanganya katika eneo hili. Ubatizo uko mmoja tu, na unapaswa kubaki hivyo kama ulivyo katika Biblia. Mtu awaye yeyote yule hana uwezo wala mamlaka kubadilisha ubatizo alioagiza Yesu leo katika jina la Yesu. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 13. Wakorinto wa kwanza Sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 13. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Mlibatizwa kwa jina la Paulo? Unaona? Kwa maana ya kwamba Yesu hajagawanyika, ni mmoja yule yule. Haijalishi tumehubiriwa na nani, tumefundishwa na nani, ubatizo unatakiwa ubaki kuwa ubatizo ule ule ambao Yesu mwenyewe aliuagiza. Ukiona umebadilishwa mahali, ujue hapo watu hao wanafanyika kuwa wanafunzi wa mwingine, wala sio wanafunzi wa Yesu. Kwa sababu ubatizo unamtambulisha mtu kwamba ni mwanafunzi wa nani. Amen. Waefeso sura 4 mstari wa 5 mpaka wa 6. Waefeso 4 mstari wa 5 mpaka wa 6. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote, katika jina la Yesu. Ndio maana mtu kama amebatizwa kwa ubatizo wa Kristo leo, hata kama alibatizwa kanisa lingine, kija hapa tunautambua ubatizo huo. Si lazima abatizwe na sisi au abatizwe katika kanisa hili, lakini ili mradi kule alikotoka amebatizwa kwa ubatizo unaomtambulisha kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ubatizo huu ambao unatutambulisha kwamba ni wanafunzi wa Yesu, tunapokuwa tumeufanya kwa usahihi, kuna nguvu za Mungu zinazoambatana na wewe katika maisha yako na imani yako, kwa sababu unatambulishwa popote pale unapopita katika ulimwengu wa roho. Shetani anajua kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu, huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Unajua kuna namna ambayo Yesu aliagiza kwamba watu watakapoona mnapendana ninyi kwa ninyi, watawatambua ninyi ni wanafunzi wangu. Huo ni utambulisho mbele za watu, mbele za wanadamu, tena wasioamini. Watakapotuona tunapendana sisi kwa sisi na kusema hivi hawa kabila moja? Hapana. Kwani hawa ni? Hapana. Ni nini kinachowaunganisha? Hawa ni nini? Wameokoka, wanafunzi wa Yesu. Upendo unatutambulisha. Amen. Lakini kwa mashetani na kwa wachawi na kwa wakuu wa giza, ubatizo unatutambulisha. Ubatizo unatutambulisha. Katika roho, shetani anaona kwamba huyu mtu amebatizwa kwa ubatizo wa Yesu, huyu ni mwanafunzi wa Yesu, na anajua huyu ni mwanafunzi wa Mafarisayo. Shetani anajua huyu ni mwanafunzi wa Yohana na huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Oh, ukibatizwa kwa ubatizo wa Yesu, mashetani wanajua, maana ule ni utambulisho kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu katika jina la Yesu. Na kuna nguvu ya Mungu inaambatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ubatizo wa Yesu una maana yake, una tafsiri zake, na hizo ndizo ambazo zinakufanya wewe ulio mwanafunzi wa Yesu, utambulisho wako uambatane na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba tunapokuwa tunabatizwa kwa ubatizo wa kuzamishwa katika maji, iko hivi: Bwana wetu Yesu Kristo kwanza alisulubiwa. Aliposulubishwa pale msalabani, alikufa. Alipokufa pale msalabani, aliteremshwa akaenda kuzikwa. Alipozikwa siku ya tatu alifufuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo katika roho unakupitisha katika hiyo njia ambayo Kristo aliipita kwa uhalisia wake.
Sisi tunapita kwa ubatizo. Hiyo ndiyo maana iliyoko katika ubatizo, kwamba Kristo alisulubiwa. Kristo baada ya kusulubiwa alikufa. Alipokufa alizikwa. Alipozikwa akafufuka. Ubatizo unamaliza hayo mambo yote katika jina la Yesu, kwa njia ya imani. Amen. Maana maandiko yanasema tulipomwamini Kristo sisi nasi tulisulubiwa pamoja naye, lakini tulipobatizwa tukazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, na kwa njia ya ubatizo tukafufuliwa pamoja naye. Haleluya! Wanafunzi wa Yesu kama Bwana wetu ilivyokuwa. Angalia katika Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 6. Warumi sura ya 6 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 6. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Angalia tena Wakolosai sura 2 mstari wa 12. Wakolosai sura ya 2, kitabu cha Wakolosai sura ya 2 na mstari ule wa 12. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ubatizo una maana iliyo pana sana kuliko watu wafikiria. Ndio maana aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini bado anakuwa hana hizi sifa za kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua. Na mtu huyo anafanyika kuwa kiumbe kipya. Tumefanya upya, tumezaliwa pamoja na Kristo na tumefanyika upya. Sasa na Wakorintho sura ya 2 sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ile hasa kuwa ndani ya Kristo ni lazima mtu abatizwe. Mtu abatizwe, anakuwa ndani ya Yesu kupitia ubatizo. Na Biblia sehemu nyingine inasema hivi, watu waliobatizwa wamemvaa Kristo. Wagalatia, fungua kitabu chako cha Wagalatia utaweza kuona hiyo kwamba kwa njia ya ubatizo tumemvaa Kristo. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27. Wagalatia sura ya 3 na mstari ule wa 27. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mmoja anatakiwa amvae Yesu ili asiwe na muda kuangalia mwili wake. Ukimvaa Yesu huna muda wa kuangalia mwili, maana ni Yesu uliyemvaa. Sasa na Warumi sura ya 13 mstari wa 14. Warumi 13:14. Tunamvaa Kristo na atushughulishi tena na mwili huu. Bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Mtu aliyebatizwa anakuwa na uwezo huo kwa sababu tayari mtu huyu ana utambulisho tosha ya kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu ni mtu ambaye anatii maagizo ya Yesu, anayapokea kwa shukrani. Ni mwanafunzi huyo wa Yesu. Na tunakuwa wanafunzi wa Yesu ikiwa maneno yake Kristo yanaishi ndani yetu. Tunakuwa ni watendaji wa neno. Unajua kwa nini Daudi aliupendeza moyo wa Mungu? Ni kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye akisikia maagizo ya Mungu Alikuwa ni mtu aliyekuwa anafanya haraka kuyatekeleza na kuyatimiza maagizo ya Mungu. Hata Daudi mwenyewe anasema hivyo kwamba nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Zaburi 119 mstari wa 60. Zaburi 119 mstari ule wa 60. Mstari wa 60. Nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi tu ndizo ambazo kidogo inakuwa tofauti. Lakini zamani, nyakati hizi za Biblia, ilikuwa mtu akiamini alikuwa anatakiwa hapo hapo kubatizwa. Ndio maana Petro akawa anahubiri asema, tubuni mkabatizwe. Tubuni mkabatizwe. Unatubu alafu unakwenda kubatizwa, ndipo unapokuwa umeokoka. Leo tuna watu wameokoka, wanajiita wameokoka na wanaamini kwamba wameokoka, hawajabatizwa. Ukweli ni kwamba watu hao bado hawajabatizwa, bado hawajazikwa na kufufuka pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Bado hawajamvaa Bwana wetu Yesu Kristo. Hawajamvaa, bado Yesu yuko pembeni. Unapokuwa umebatizwa, hakika inathibitika kwamba wewe umemvaa Kristo, umetii, unaitimiza haki yote, unaonyesha utayari wako hata kwa matendo, kwamba si tu kwamba umekiri kwa midomo yako ya kuwa Kristo Yesu ni Bwana, lakini uko hata tayari kuyatekeleza maagizo yake ili uwe mwanafunzi wake. Na Yesu ajapo anakuja kuwachukua wanafunzi wake waliomwamini na kubatizwa katika jina la Yesu. Ni nani aliyelipokea neno hili siku ya leo? Ni nani? Mahali pale uliposimama. Simama. Simama. Ni nani aliyelipokea neno hili siku hii ya leo? Ubatizo ni kitambulisho. Kama kuna kitambulisho ambacho mahali popote pale niingiapo, shetani anajua kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu, tena ni mtumishi wake, ni kwa sababu nimebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sina mashaka katika hilo, na kuna mtu anaweza kunitoa katika hili. Ninasikitika sana watu ambao walibatizwa vizuri tu na kuwa wanafunzi wa Yesu, lakini wanakuja kuziamini roho zidanganyazo na upepo huu unaovuma sasa wa elimu za ajabu ajabu. Tuwe waangalifu sana. Kwa hiyo ikiwa haukubatizwa kwa ubatizo huu baada ya kuokoka, unatakiwa ubatizwe leo. Na ikiwa uliamini lakini baada ya kuamini hukubatizwa, na ukafikiri kwamba ule ubatizo uliobatizwa ukiwa mtoto mdogo unatosha, ule sio ubatizo unaokutambulisha kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Ule ni ubatizo ambao ulitungwa na madhehebu yetu na unatutambulisha sisi kuwa ni watu wa madhehebu gani. Wanafunzi wa Yesu na utambulisho wao katika ulimwengu wa roho ni kwa njia ya ubatizo aliyouagiza Yesu. Je, wewe ni mwanafunzi wa Yohana au mwanafunzi wa Musa au mwanafunzi wa Mafarisayo, au wewe ni mwanafunzi wa dhehebu lako? Ufanyike leo kuwa mwanafunzi wa Yesu katika jina la Yesu. Lakini sio hilo tu. Huenda umesikia somo hili na ungependa kubatizwa lakini bado hujaokoka. Lazima kwanza uokolewe. Aaminie. Ukishaamini, hatua inayofuata ni kubatizwa, unakuwa umeokoka. Kwa hiyo unaweza kabisa ukaokoka sasa hivi, na baada ya kuokoka sasa hivi ukawa na sifa ya kubatizwa leo leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na tuanze na hao ambao hujaokoka lakini unataka uokoke leo na ubatizwe leo. Mtu wa namna hiyo yuko? Nyosha mkono wako. Mungu akubariki sana wewe. Mungu akubariki sana. Bwana akubariki. Hebu sogeeni hapa niwaombee. Nyinyi mlionyosha mkono, sogea hapa nitaka kukuombea. Njoo tu hapa dada, na kuna kaka kusogea hapa, nataka niwaombee niwabariki, alafu itakuwa baraka sana. Simame hapa. Mungu akubariki sana. Ama hapo karibu. Bwana akubariki sana. Basi fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini, nimeliamini. Nahitaji siku ya leo Yesu uniokoe. Nahitaji siku ya leo nibatizwe kwa ubatizo wako Yesu, katika jina lako Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Bwana Yesu kwa sababu ninajua nafanyika kuwa mwanafunzi wako siku hii ya leo, katika jina lako Bwana Yesu. Amen. Ninaomba kwa ajili yenu. Baba, asante kwa ajili ya watu hawa Mungu ambao wewe unawajua tangu hata kabla hawajazaliwa, na ulijua siku ya leo itakuwa ni siku yao ambayo watakuamini na tena watabatizwa na kuokolewa kwa utukufu wako, katika jina lako Bwana Yesu. Amen. Makofi zaidi kwa Yesu. Na tena wako wengine ambao mlikuwa mmeamini kabla ya leo, lakini mlikuwa hamjabatizwa. Naomba nini nanyi msogee hapa mbele mjiunge na hao wengine. Wengine ambao mlikuwa mmeamini lakini mlikuwa bado hamjabatizwa, sogea hapa tena. Siku hii ni ya muhimu sana kwenu. Tumshangilie Bwana anapokuja. Bwana wa uweza, Mungu rehema, asante kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana limetuongezea maarifa, limetupa ufahamu, na zaidi yote wako na ndugu zetu wengine ambao Bwana umeamini, na maalum sana siku ya leo itakuwa ni siku kwa ajili ya ubatizo wao. Ninakusihi Kristo, kama jinsi ambavyo tumeliangalia neno kwamba mtu anapokuwa amebatizwa anapata kitambulisho katika ulimwengu wa roho kinachomtambulisha kwamba yeye ni mwanafunzi wako, na zaidi sana anafanyika kuwa mwanafunzi wako Bwana Yesu. Na ubatizo unaambatana na nguvu za Roho, kwa sababu wanabatizwa kwa kuziamini nguvu za Mungu ambazo zilikufufua wewe Kristo. Watu hao wanapokuwa wanakwenda katika ubatizo siku ya leo, Bwana, kama tulivyojifunza kwamba kuna upya unaofanyika ndani ya maisha yao, Bwana, ikawe ni wakati ambao watafanywa upya kwa Roho wako, na lolote na chochote ambacho kilikuwa kinawatumikisha na kuwatesa, ni vifungo, ni maagano, ni magonjwa, ni roho chafu, kwa jina la Yesu leo itakuwa ni mwisho. Leo itakuwa ni mwisho. Vitu hivyo havitakaa, havitaendelea, maana mkono wa Bwana uko mahali hapa. Oh, tumshangilie Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Bwana analithibitisha neno lake. Bwana analithibitisha neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi hivi ndivyo tunavyomaliza, na tunamshukuru Mungu hapa. Tunafunga ibada, tunakwenda kwenye ubatizo. Amen. Ndio mjue kwamba shetani hapendi kuwaona watu wanasajiliwa na kuwa wanafunzi wa Yesu. Kama unavyoweza kuona hapo, wale waliokuwa na mmiliki na kumtumikisha hawataki mtu huyu atambuliki sasa kwamba na wanajua ubatizo maana yake ni nini. Pastor Mwangosi, tufungie kwa maombi.
Tuombe. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Baba, asante Mungu mwenye nguvu na uwezo kwa ajili ya neno hili ambalo limekuja kwetu siku ya leo. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa sababu umetufundisha jinsi ambavyo ubatizo ni utambulisho wetu kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Asante, palikuwa na mabatizo mengi nyakati za kale, lakini Bwana wewe ukajipambanua kwamba wewe una ubatizo wako na wale wote wanaotakiwa kuwa wanafunzi wako ni wale watakaoamini na tena wakabatizwe. Asante Bwana kwa neno hili ambalo limefunuliwa kwetu siku ya leo na limekuja nyakati hizi Bwana ambazo mafundisho mengi ya uongo na mafundisho mashetani yamekuwa yakienea kila mahali, ili Bwana yamkini hata wale ambao walibatizwa ubatizo wa Yesu wapate kuangamia. Asante Bwana kwa jinsi ambavyo hakika umekuwa mwema na mwaminifu, umetufundisha kwa kina na tena kwa mapana na marefu yake na kwa kimo, tupate kujua yale yanayotakiwa kujulikana kwetu kwa ajili ya ubatizo. Asante Mungu wangu kwa wale wote ambao siku ya leo wametoa maisha yao kwa Yesu na wakawa tayari kwenda kubatizwa kwa ubatizo wa maji mengi ambao ndio ubatizo ambao Yesu Kristo aliwaagiza wanafunzi wake. Asante Mungu wangu na Bwana wangu kwa sababu ninajua kwamba ubatizo huu unaenda kuwa ubatizo wa baraka, maana ni utambulisho, na kwa sababu ni utambulisho, watu wa Bwana hata yale yalikuwa yamepungua kwao yaendelea kukamilishwa siku ya leo. Tunalibariki na kulinua jina lako, na Bwana tunapokushangilia kwa makofi na vigelegele, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa kulifundisha kanisa lako, na zaidi sana nyakati za mwisho ambazo karibu nakuja kulinyakua. Kwa wale wa kuaminiwa na kubatizwa, watakuwa miongoni mwa wale Bwana ambao wamekaa katika neno lako na kuliishi, ni katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Ongeza tena amen. Haleluya, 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 haleluya.